Natamani hata rais aende mbele zaidi ili tuone faida ya bandari na airport. Tunahitaji pia kutafuta watu wenye uwezo wa kuendesha airport yetu. Si jambo geni. Wale wanaojua biashara za mahoteli, mahoteli makubwa kama kina Hyatt, kina nani, kina Hyatt, kina nani, hawa watu wote wanaendesha management peke yake. Jengo linakuwa la watu wengine, wao wanasimamia utaratibu. Ndo sasa tunakoelekea na serikali ya awamu ya sita. Ukilinganisha bandari ya Dar es Salaam kwa sasa tunatoa kontena 750, 750,000 mpaka 850,000 kwa mwaka mzima. Ukienda jirani tu Mombasa hapa, mimi mwenyewe natumia bandari ya Mombasa kwa sababu ya ukiritimba ulioko hapa, wako milioni 1 na kitu. Ukienda Beira wako 200,000 na kitu. Hii yote ni mizigo yetu. Hebu jiulize, mtu anachukuaje mzigo Mombasa halafu apite Uganda ndo aje Burundi au aende Uganda? Ni safari ndefu. Tutakapoboresha hii bandari, Tanzania wasubiri, tutakuja kuulizana, Mungu atupe uhai. Hawa wanaopiga kelele ni chuki tu, mimi naamini. Kama tuna lengo zuri la kuisaidia nchi yetu, huu ndo wakati mwafaka wa kutoka hatua tuliyokuwa nayo kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini hili la swala la miundombinu, ukienda pale bandarini, bahati nzuri sisi tunapitisha mizigo muda mrefu pale. Tixi alikaa miaka 7 akitumia miundombinu mibovu ya kwetu tuliyokuwa nayo ya TPA. Toka amekaa pale miaka 30 ni mashine saba peke yake. Labda mimi ni shauri serikali ingechukua waandishi wa habari wa kutosha, maana kupeleka wawili watatu, serikali sio masikini, ichukue waandishi wa habari hata 100 mikoa tofauti tofauti, hatuna tatizo kwa sababu tunalenga kuzalisha, iwapeleke mkaone. Na mimi nina picha hapa, mimi nilikuwepo bandari nzima, mtu anashusha meli 15 kwa wakati mmoja, binti mmoja tu, ni kompyuta inatembea tu hapa. Sasa wewe bado unachora na karatasi. Tunatoka kwenye analog kwenda kwenye digital. Kweli watu mnapiga, tunapiga kelele. Leo hapa tunaona na kamera zenu hapa, sio zile za kizamani. Lazima tubadilike. Hivi nani anayeweza kuja kusubiri storage ya container linakaa wiki 2? Ukienda pale Ocean Road ukiangalia kule unakuta meli kama 10, 20 zimekaa kusubiri, milango imejaa. Tunashusha container 750,000, tunaenda kushusha. Jamani wa Tanzania, tunahitaji kuwa pia na akili za kufikiria, na Watanzania wenzangu wenye elimu ya kawaida ambao ndio tunamiliki uchumi wa Tanzania. Uchumi wa Tanzania haumilikiwi na watu wenye digrii wanaotusumbua mitandaoni. Nazungumza kwa uwazi. Uchumi wa Tanzania tunamiliki sisi wenye elimu za kawaida. Hili swala inabidi tuwe makini sana, kwa sababu sisi ndo tunapata adha. Najua kuna maneno watu wameaminishwa kwamba bandari inauzwa miaka 100, lakini ukimuuliza mtu aliyerusha kwamba hiyo miaka 100 imeandikwa kwenye mkataba gani, mimi nalo azimio la bunge hapa nalisoma leo siku ya tatu, sijaona sehemu iliyoandikwa miaka 100. Tena limeandikwa Kiswahili, nisije nikasema labda Kizungu nasumbuka, aliko Kiswahili. Sijaona miaka 100 iliyoandikwa kwenye bandari. Sasa imetengenezwa propaganda, imesambaa nchi nzima, na mimi niwashauri vyombo vya ulinzi na usalama, tumekuwa wapole sana serikali. Hatuwezi kwenda kwa staili. Mtu anaamua kutengeneza uongo, anatengeneza taharuki, hakuna hatua yote inachukuliwa, tunakutana naye tu anakatisha mitaani. Kweli? Hata akaulizwe tu basi kwamba hili swala mwenzetu umelitoa wapi? Tunamwangalia tu, baadaye atakuja makubwa kuliko haya, tutaanza kusumbuka nayo. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania, hasa tunaomiliki uchumi wa bongo wa Tanzania, hili swala ni tunataka kushindana na watu wenye digrii ambao kimsingi wameferi. Sisi ndo tunaopata adha pale bandarini. Kwa hiyo tuwe macho, lakini pia tuunge mkono jitihada za serikali. Najua watu wameenda mbali, wanasema tuanze na wabunge. Mimi niko tayari kwa sababu nishajitoa, nikasema mimi nilienda wala siogopi, nilienda kwa kanuni za kibunge na nimejifunza. Sasa kama watu 580,000 wamenichagua na mimi nakuja naaminiwa na bunge kwenda kuwawakilisha wanajimbo langu na Watanzania wengine, kuna ubaya gani? Hata wao wengine wanaopiga kelele tulikuwa nao bungeni humu ndani miaka 10 iliyopita, tumepitisha maazimio tukiwa nao. Wengine wamepitisha hata hiyo ya tiksi, wapo pengine wao walikula ganji, sasa wanadhani watu wote walioko humu ndani tunaishi kwa ganji. Hapana, sisi ni elimu ya kawaida tunaoamini katika kusaka haki na katika kusaka uchumi ambao una historia. Hata mtu yoyote akija kuniuliza hapa, faili ziko hapa, wala sichukui dakika 10. Nimenunuaje gari, ninaishije, nimejengaje? Achana na kukaa mitandaoni.
Tafuta hela, maisha yako mtaani, acha mambo ya kukaa kuandika wenzio ovyo ovyo. Na hii nyingine, tunaenda kuongeza swala la makusanyo. Watu wanapotosha bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam haitaingiliwa na mkataba huu kwenye ukusanyaji wa kodi upande wa TRA. Narudia tena, haitaingiliwa popote kwenye ukusanyaji wa kodi upande wa TRA. Na sisi tutapata nusu ya kile atakachokikusanya upande wa bandari. Kwa hiyo linahitaji tupeane muda. Serikali imefanya kazi yake na kwanza imetuheshimisha. Mikataba yote toka nimekuwa bungeni, hakuna mikataba ambayo tumeletewa bungeni. Hili ni azimio ambalo liko kikatiba ibara ya 63. Sisi tutasoma, baadaye tutajadili, tutarudishia wenzetu wa serikali. Kazi yetu kama wabunge ni kuja kusimama sasa pale ambapo watafeli kwenye utekelezaji wa uendeshaji wa bandari yetu. Hatujaanza leo, tumesumbuka na watu wa madini kurekebisha maslahi ya nchi. Hakuna mkataba utakaofungwa hauna kipengele cha kutokea. Huu utakuwa ni mkataba gani? Hata wa upangishaji una kipengele, mtu akishinda, mkishindana kuna kitu unakuwa na mlango wa kutokea.